Kama una changamoto ya moyo, please over please, usitumie dawa yoyote ya nguvu za kiume kabla haujapata ushauri kwa mtaalamu wako wa changamoto ya moyo. Watu wengi sana huwa wanaingiaga mtego wa kutumia dawa zozote za nguvu za kiume. Kumbuka, unapotumia dawa ya nguvu za kiume ambayo sio salama, aidha booster na kadhalika, huwa ina force moyo kusukuma haraka na kuforce moyo kuweza kusukuma damu kwenye mishipa midogo midogo ya uume na kufanya uume kusimama. Hivyo kama usipokuwa makini, hali hii inaweza ikakupelekea changamoto ya kupata heart attack, yaani shambulio la moyo, kwenda kupata stroke au kupata kifo, ajali ya kifo ukiwa katikati ya kushiriki tendo la ndoa. Hivyo basi hakikisha unapata ushauri salama au namna nzuri ambayo inaweza kukusaidia wewe kwenda kuimarisha afya yako ya uzazi. Please over please. Hii ni warning, hili ni onyo. Kuwa makini na afya yako. Kwa wote ambao wana changamoto ya performance ya tendo la ndoa, changamoto ya tezi dume, wanashindwa kusimamisha kwa uimara, wanaweza kupata huduma nzuri ya chakula, program mbalimbali ambayo inaweza kuwasaidia kwenda kuimarisha afya zao.